Hivi mimi unanichukuliaje kwanza?
Kivipi labda? Sijakuelewa.
Mara ngapi nimekuwa nikikwambia usimlete mwanamke wako hapa, na bado unamleta tena, unalala naye ndani. Unanidharau sio? Sasa basi, dawa yako iko jikoni inachemka.
Wewe ni nani mpaka unanipangia yote haya?
Mimi kama nani? Umesahau kuwa uliozeshwa na kaka zangu? Au unataka nidai haki zangu kinguvu kama mke? Ama niende nyumbani nikaseme unanitesa na unaninyima haki zangu za msingi? Na kama unataka nifanye hivyo basi nitafanya.
Kwa hiyo sasa unanipangaje sasa katika mazingira fulani, masiplepente alafu sotojo fulani alafu mazingira ya kitandani? Kwa hiyo hapo unanipangaje sasa?
Ah, nawe bwana Mzugu unazingua. Mimi nishakwambia tulia, nitakuja mwenyewe. Lakini unataka turudie maneno.
Sio hivyo unavyonichukulia wewe demu. Mimi sio mtu wa kona kona kivile. Mimi mtu wa minyoosho tu. Kwa hiyo
Kachumbali huyo nani?
Mamkwe, baba na mama wananiita Mzugu jina lao hao. Ila mimi jina langu naitwa Kasamende aka Guruwe, Guruwe Poli. Mkweo hapa.
Lakini wewe si unakumbuka mimi nilishakukataza hapa, sitaki mambo ya kiuni nyumbani kwangu. Eh? Yaani umekubali kwenda kuomba talaka kwa yule baba mstaarabu, eh? Ili ukae sasa unafanya uhuni hapa mtaani na wavibaka wa hapa.
Mamkwe, oya mimi sio mwizi kama unavyonizania. Takusaula sasa hivi. Wewe unamjua Kasamende vizuri wewe?
Mzugu tulia. Wewe nenda tu usije akatokea mengine. Tunajua wazazi hao.
Baridi, ila mwambie mimi ni nani. Guruwe Poli hapa.
Hivi kwa hichi ambacho anachokifanya haoni kama yeye mwenyewe anaishusha thamani yake?
Kaka, sio kushusha thamani yake tu, anashusha thamani za wanawake wote.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Judy, unalala wapi siku hizi? Maana nimepata taarifa kwamba hulali kabisa nyumbani. Na unalalaje nje wakati wewe ni mchumba wa mtu?
Ndio kaka, mara moja moja huwa silali nyumbani, lakini hamna sehemu nyingine yoyote naenda kulala zaidi ya kwa mchumba wangu Fabi.
Hivi we Judy, nimekukataza mara ngapi kuhusu kwenda kulala kwa Fabi, hali ya kuwa Fabi bado hajakuoa? Lakini mbona wewe sio muelewa?
Lakini dada, kwani mimi kwenda kulala kwa mchumba wangu kuna tatizo?
Kumbe maragi ya Mbeya maji mara moja eh? Matatizo yapo tena makubwa sana. Kwanza mwanaume akikuzoea kabla ya ndoa ni rahisi sana kuahirisha ndoa na wewe. Pili,
Dada Ajira, mimi naona haina haja ya kupigizana kelele hapa. Judy, kwa hiyo ulilala kwa Fabi?
Ndio kaka.
Naomba nisubiri.
Shemeji, vipi kuna nini kinaendelea hapa?
Haina haja ya kushangaa Fabi. Judy ni mchumba wako na ulishatoa mahali nyumbani kwetu. Yaani kiufupi kila kitu ulishamaliza. Na ni mara nyingi anakuja kulala kwako. Kwa hiyo mimi kama kaka mkubwa wa familia nimeamua nije nikuozeshe ili niepukane na huu usumbufu. Kwa sababu kunapoelekea naona kabisa utamchoka dada yangu.
Lakini shemeji, si ungeniachia siku mbili tatu nikajipanga.
Hizo siku mbili tatu sita wasubiri wakina nani? Kama ni nafasi tulikupa na ulichezea na hakuna kimoja ulichokuja kukitekeleza. Kaka, mimi nakusikiliza wewe.
She, kijana mwenyewe huyo hapa.
Hamna shida, ipitishwe.
Lakini shemeji, vitu vina utaratibu wake.
She, li jambo liishe haraka haraka.
Mimi niko tayari kuolewa muda wowote ule ambao utakaoamua wewe, kwani hakuna mwanamke ambaye anakataa ndoa kwa sababu ni jambo la heri.
Sawa, vizuri sana tena, ni jambo zuri sana maana nimejifunza vingi sana katika ndoa yangu ya kwanza. Nilichokuja kukigundua kwamba nilioa mwili na sio akili.
Unamaanisha nini ulioa mwili na sio akili? Sijakuelewa.
Lola, maana yangu ni kwamba mwanamke wa kuoa ni yule mwenye akili na sio mwili wake, kwa sababu siku zote akili ndio ambayo inaleta maendeleo na sio mwili wake.
Hapo sasa nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa, nami nitafanya hima nipeleke posa kwenu.
Sawa, nitafurahi kama ukileta posa nyumbani.
Mimi ni mwanaume mwenzenu, japokuwa nilikuja hapa mjini kwa matatizo na mkanisaidia, lakini pia ni mtu mzima, ninajua mambo mengi sana. Hebu niambieni, kuna nini kinaendelea hapa?
Umeona mengi wapi mshamba wewe? Wewe unadhani wewe ukubwa wako unaweza kusolve matatizo yetu tuliyokuwa nayo ndani ya hii nyumba?
Unadharau sana wewe dogo wewe, lakini siku yako ni hii tu moja tu. Dawa yako ipo jikoni inachemka.
Utanifanya nini wewe umri huu mshamba wewe? Unadhani umri huu mimi wa kutishiwa amani?
Hapana Mwashinge, usimdharau mtu kiasi chote hicho. Huwezi jua anaweza akawa msaada baadaye.
Mimi sio msaada wa baadaye. Hata sasa hivi mnaweza kuleta tatizo lenu nikawasaidia. Mnadharau sana nyie wavulana wa Dar ambao mnachangia vimwanamke na vimwanamke vyenyewe ni vimalaya tu, vimalaya tu, afu mnakuja kuniletea dharau. Leka je tuja.
Mume wangu, una shida gani na kuna kitu gani kinachokuumiza kichwa mpaka unawaza kiasi hicho?
Chikonda ndio kikwazo. Anifanya nakosa amani kabisa.
Chikonda ndo kikwazo? Na kwa nini Chikonda awe kikwazo na akunyime amani? Wewe ni mwanaume bwana, natakiwa uchukue maamuzi ya kiume. Mwandikie talaka umpe.
Talaka?
Kwani cha ajabu ni nini hapo? Talaka.
Unajua sielewi. Kwani kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na Fabi humu ndani?
Hilo swali la kuniuliza mimi kweli? Uko sawa wewe?
Unasahau kwamba Fabi ni mume wangu na wewe ni awala tu.
Una maana gani kusema hayo yote?
Namaanisha kuwa hauna sauti na mamlaka ya kuniuliza kuhusu Fabi. Fabi ana wake wawili, mimi na Judy.
Kwa hiyo saizi umeshaanza jeuri kunijibu unavyojisikia, si ndio?
Ah. Sasa inawezekana vipi sasa mdogo wetu si akaolewa mke mwenza? Inawezekana vipi Kisela?
Mimi nadhani hamna shida, kwa sababu Chikonda mwenyewe ni mtu mzima yule. Lakini achilia hivyo, dini yenyewe imeruhusu. Mwenyezi Mungu akatuambia waoeni katika wanawake mathna wa tharthu wa arba. Sasa shida iko wapi hapo? Wewe mwenyewe unamjua mdogo wetu, mazingira, tabia zake, mbona utakuja kuifanikisha ndoa yenyewe hiyo. Sio mtihani huu. Acha tu apambane.
Ah. Wewe bwana bro bwana, haya zimekuwa nyingi bwana. Sometimes nachukulia kinyonge.
We vipi? Mbona unalia tu hata salamu alaykum utoi?
Hi, sister. Mbona hivyo sasa kinyonge sasa inakuwaje sasa katika mazingira fulani? Mbona tukuelewe imekuwaje sister?
Mume wangu kanipiga.
Hi? Oya. Oya wewe amefanyaje?
Mume wangu kanipiga na amesema ataendelea kunipiga.
Oya wewe. Wewe ni mtoto wa kiume. Mwanamke akikosea lazima achapwe. Kama amekosea achapwe.
Ah, sio kama hivyo babu, wewe hawezi kupigwa kama hivyo mdogo wetu. Alafu si unajua masepelepente mdogo wetu wenyewe ndo wa mwisho huyu hapo nachukulia. Oya.
We, bebe, bebe.
Wewe niache kwanza.
Bebe, tulia basi kwanza.
Ah, sio na wewe vimba si ndio? Sio nachukulia baridi mazingira fulani masepelepente. Oya wewe. Mdogo wangu sio ngoma. Acha habari za kumpiga piga muda wote. Na sio kumpiga tu. Sitokubali uonevu wote kwa mdogo wangu. Na nyinyi majirani zake mwambieni, akimpiga siku nyingine mdogo wangu, basi mimi nakuja kupiga nyumba mzima hii.
Wewe kuwa na adabu wewe. Usimalize maneno yako. Utawezaje kutupiga sisi wanaume hapa?
Shut up! You motherfucker mafokofoko faka. Wewe unanijua mimi? Nakuuliza unanijua mimi?
Nikujue wewe ni nani? Wewe unanijua mimi ni nani? Wewe si ni mwanaume wa daa tu hapa. Wewe ni sawa na ng'ombe wangu wa Mwanza kule.
Hi?
Uko ne taki.
Ah?
Uko ne taki.
Ah, wewe ndo shujaa wao, umejitoa mwanga sio? Baridi, tutaonana mimi na wewe.
Sisi tunapigana na ng'ombe kumadema, uje ulete dharau wewe, uwaue hawa watoto. Lekage tuja mnamfa.
Pole sana mume wangu. Unaona tatizo lilipoanzia, na kila siku atakuwa anakufanyia vituko na hatoshindwa, hata sumu anaweza hata akakuwekea.
Kuna wakati najiuliza maswali mengi sana. Kwani mimi kosa langu lipo wapi? Mbona nimemwacha huru na mwanaume wake?
Kinachomponza ni tamaa, anataka kula huku na huku.
Hajui madhara yake ni nini baadaye. Na kama nilivyokuambia mume wangu, mpe talaka ili uondokane na hii dhahma.
Kwa kweli mimi niko tayari. Hata ukitaka kunioa sasa hivi. Kwa hiyo hapo kazi ni kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa na kuonesha kwamba niko serious na hii ndoa. Mimi ningeomba tu niambie mahali napeleka wapi ili niweze kukuoa uwe mke wangu halali sasa.
Mahali upeleke kwa mtu tena? Nalemaga.
Sasa kumbe unatakaje? Na au maana yake ni kitu gani? Lakini pia kuna hili neno nalisikia nalemaga. Hivi nalemaga maana yake ni kitu gani?
Maana yake nimekataa. Mahali nachukua mwenyewe.
Unanishangaza sana. Mahali unachukua mwenyewe, ina maana kwamba hauna ndugu wa kusimamia ndoa yetu au umeamua tu kufanya hivyo?
Sasa nitakutafuta baadaye.
Aha. Wewe ndo unamtongoza demu wangu, si ndio?
Hivi wewe mzima kweli wewe? Sasa sikia, kama yule ni demu wako, mimi ni mchumba wangu na tulikuwa tunapanga mipango ya ndoa hapa. Sasa nisije nikasikia au kukuona unamfuatilia. Oya, nitakufanya kitu ambacho dunia nzima itasimama kushangaa.
Acha dharau wewe, mtoto mweupe wewe. Kope kama mwamvuli wa pesa. Haujaelezewa sifa zangu vizuri wewe. Takuvunja vunja saizi ni kuharibu. Sawa?
Acha ufala wewe, wewe kipokeo ndani mgonge. Ah, jaribu basi, jaribu. Jaribu.
Ah, blaza, huu mwili sio wa Mwakinyo. Huu mwili ni wa Jackie wa Titanic. Uliumbwa kwa ajili ya mapenzi, mwili wa mahaba huu.
Nitakuja nikupasue mtoto wewe. Kuwa makini. Usije ukaingia katika anga zangu. Boya wewe.
Jamaa vipi watu wengine wapo kizamani kweli. Yaani mpaka tukunjane kunjane tu. Mimi nimechukia, sio hadi tukunjane hivyo bwana.
Hivi Kachumbari, kwa nini usibadilike? Achana na hayo mambo ya kubadilisha wanaume kama nguo. Unajishushia heshima ujue.
Nawe Pamela, acha ushamba. Siku hizi msingi pesa, sio kuona mwanaume mmoja kama msukule. Hem, niangalie mwenzako, ni mrembo, kisha ni kijana mbichi. Acha niutumie muda wangu vizuri.
Wacha wote. Njoo basi.
We kipipi nini? Achana na mimi mpumbavu wewe.
Acha kunivimbia basi.
Jikatae basi.
Mimi na shida na wewe.
Unaona sasa? Hilo ndio jambo nililokuambia. Yaani mwanaume akisha kupata tu na kukuchezea, lazima kuite majina ya ovyo na kukudhalilisha.
Oya we, jitenge basi, achana na mimi.
Baridi poa.
Oya, sema mwanangu na majanga sana. Mimi na majanga ila sikuzidi wewe. Kwa hiyo mwanangu sasa hivi nataka kuniambia kwamba una wake wawili.
Yeah, na wake wawili, Judy na Chikonda. Ingawa mwanamke ambaye yupo ndani ya moyo wangu na mwanamke ambaye nilipanga kumuoa kwa sababu nilikuwa tayari nimeshatoa mahari, bado siku tu ya kuoa. Ingawa wazazi wake wamekuja tu kunilazimisha kuoa. Muda tu haujafikia, lakini Judy ndo mwanamke sahihi kwangu na mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Huyu Chikonda alitokea tu kama bahati mbaya, na yote imesababishwa na Chikonda pamoja na Mwashinge.
Sasa hivi ulimuelezea Judy ukweli kuhusiana na hii ndoa jinsi ilivyotokea tokea? Yaani jinsi ulivyomuoa huyu Chikonda, ulimuelezea jinsi ilivyokuwa kuwa?
Yeah. Uzuri kwamba nilimwambia, nilimueleza kila kitu na kama ulivyonishauri kwamba nimwambie. Nikamfikishia taarifa, lakini moja kwa moja hakuwa msumbufu wala hakuwa na shida yoyote ile, alinielewa.
Sawa.
Sasa ndugu yangu, mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Nataka nikushauri kitu kimoja ambacho kitakuwa na mantiki sana katika maisha yako. Sawa, ulimuoa Chikonda kimakosa, lakini pia mimi naona kuna nafasi nyingine ambayo unaweza ukaitumia kuweza kuondokana na hii tatizo ambalo limekukuta. Fanya kitu kimoja, mpe talaka Chikonda.
Hata mimi nilikuwa na wazo hilo hilo, na Judy pia alinishauri, na hata wewe kama unanishauri kuhusiana na hili, basi nadhani jambo litakuwa sahihi sana. Nitafanya hivyo ambavyo unaniambia.
Okay, lakini kuna kitu huwa najiuliza sana katika akili yangu. Hivi baada ya kumuoa Chikonda, ulishawahi kulala naye hata siku moja?
Hamna. Baada ya tu kumuoa nikamkabidhisha kwa mwanaume wake. Kwa hiyo sikuwahi hata kumgusa, huwezi amini. Na sikutaka kabisa mazoea na yeye wala mahusiano ya karibu yote yale.
Sasa kama ni hivyo, mbona hii ndoa bado ni batili? Kwa sababu mimi ninavyofahamu, ili ndoa ikamilike ni lazima umkunjie goti, ukubali kumuoa na yeye akubali. Lakini kitu kingine cha mwisho ni lazima ulale naye, mtimize ile tendo ambalo linatakiwa liidhinishwe pale baada ya nini. Ina maana ndoa ni kuidhinisha kile kitendo. Unaelewa? Mishenyento iidhinishwe. Sasa kama mishenyento imeidhinishwa na bado hamshenyentana, basi hii ndoa ni batili.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitafuata ushauri wako. Haina shida.
Sema ndugu yangu na moyo sana. Yaani umeoa mwanamke halafu anakwenda kulala na mwanaume mwingine. Yaani mishenyento anaenda kupewa mtu mwingine ambaye hakukunja goti. Wewe ulikunja goti, ina maana ni kama vile umekwenda kumuolea tu mtu. Kweli?
Nibla, mimi nampenda sana Judy. Na niliapa kwenye maisha yangu siwezi kumsaliti hata siku moja. Kwa hiyo hii issue ilitokea kama mistake tu. Sawa. Ndio maana sikutaka kumsaliti hata siku moja Judy.
Hongera sana. Mimi nikupongeze tu kwamba umekuwa ni mwazi na mwenye upendo wa dhati kwa mwanamke wako Judy. Sasa mimi ningeomba ulifanye hilo hima ili uweze kumweka huru Judy, kwa sababu mahusiano unafahamu jinsi yalivyo. Moyo ukishapenda, Judy alikuwa na mambo mengi sana ya kufanya na wewe. Kwa hiyo hili jambo lilivyoingia, huenda hata yeye ashaingia katika hali fulani ya uzito fulani hivi. Kwa hiyo jaribu kufanya hima ili uweze kumweka katika mazingira mazuri.
Judy, kuna jambo nataka nikwambie ulijue.
Ni jambo gani hilo ambalo nataka na mimi nilijue?
Fabi ni mume wangu halali. Kabla ya kukuoa wewe, alianza kunioa mimi. Na ndiyo maana kakaangu alikuja kumpiga Fabi badala ya kumpiga Mwashinge ndio aliyonipiga.
Nalijua hilo, maana mume wangu alishaniambia.
He? Kumbe ameshakwambia?
Ndio, alishaniambia. Na wewe kwa sasa unafikiria nini kuhusu mume wetu? Maana wewe uko busy unamtumikia Mwashinge tu, alafu mimi umeniachia nimtumikie mume wetu peke yangu. Karibu mume wangu.
Wewe vipi babu?
Vipi nini? Uliniibia hela yangu ukajiona mjanja. Sasa nataka hela yangu.
Oya wewe mzee, unanijua unanifananisha au shobo?
Shobo nani? Unanitukana? Si uliniibia hela yangu siku zile unajifanya mwana mazingaombwe. Kumbe katoto ka kike ni kajizi tu.
Yaani unatakaje, unasemaje sasa?
Teta kihela yani. Haraka.
Si mwanalemi yule?
Mimi nanihusu bwana.
Eh?
Niachie. Yeye yule nenda.
Sasa nahisi umejifunza kitu kutoka kwangu. Mimi naweza kumgeuzia mtu kesi muda wowote ule. Sasa ukiishi na mimi uwe na adabu. Masuala ya kupigwa pigwa sitaki.
Acha kunitisha wewe. Yule kaka yako ni boya tu kama maboya wengine vile.
Kakaangu mimi boya sio? Sasa basi nitaenda kumwambia.
Hiyo ni juu yako. Mimi kwangu hamina fagio hiyo. Atambe pande zake, pande zangu atambi.
Kumbe mume wangu umerudi.
Wewe unatoka wapi sasa? Alafu kwa nini unatoka bila kuniambia? Ulienda wapi?
Nilifuata mboga mume wangu.
Ulienda kufuata mboga. Hata mimi naona ulifuata mboga. Haya, mbona mikono mitupu? Iko wapi hiyo mboga?
Nimeenda kufuata mboga ila nimekosa. Nikaona nirudi, ukinipa hela nitafuata tena.
Yaani umeenda kununua mboga lakini umeenda bila pesa, si ndio? Naona kabisa kweli ulifuata mboga. Hiyo ni mboga kabisa unaitafuta, lakini siku zako zinahesabika. Nitalishughulikia hili. Nifungulie mlango niingie ndani.
Unajua mpaka sasa najiuliza kuhusiana na ile swala la mke wako. Kwa nini ulimwacha akaja mjini peke yake? Na kama ameolewa na mwanaume mwingine na yule ndiye ambaye tulimuona siku ile, hii imekaaje?
Alikuja huku Dar kuuza mifugo na magunia ya nafaka ambayo tulilima, kwa sababu ninamwamini sana Mwanalemi, na alishawahi kuja huku Dar kama mara mbili hivi. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi yeyote.
Aha. Kwa hiyo una uhakika yule ambaye tulimuona siku ile ni yeye?
Ni yeye Mwanalemi wangu, mimi ninamjua.
Sawa.
Mume wangu, mimi ndo natoka sasa.
Sawa mke wangu, ila uende salama na uwe makini huko unakoelekea.
Asante mume wangu, na wewe ubaki salama pia.
Sawa.
Haka ka mwanamke kanaonekana ni kastaarabu sana, halafu sasa kanaonekana kanakupenda, kalekutogwa kakutogilwe pakantondo, sio kale kingine kale kimjusi kile mishebeduo macho makubwa kama kamekanyagwa na dunia. Huyu safi, huyu mwanamke safi. Kale kengine kakitembea utafikiri kanapaa. Achana nako. Ulenigwa.
Alafu wavulana wa mtaa huu mnadharau sana nyie, hususan wewe hapo wewe. Yaani mimi mwanzo nilivyokuona nilikuona mjanja kinyama yani. Kumbe mshamba fala mmoja tu.
Ha?
Sio fala, wewe mjao. Yaani kama kituo cha TV te burudani kwa wote.
Yaani burudani kwa wote. Alafu mimi nishakwambia majina yako ya kifala mimi si mind hata kidogo, nitakuzingua sasa hivi. Sijui unaelewa.
Yaani usingue mimi kisa nimekwambia ukweli. Wewe burudani kwa wote.
Oa, oa, mimi dharau sipendi. Sijui unaelewa.
Oya. Mamtu. Mbona sielewi, naona kama mapicha picha hivi. Kuna nini kinaendelea?
Ba mtu, huyu mshamba tena ananicharazia mimi, ananiambia mimi burudani kwa wote. Yaani kwamba mimi nagaa kwa kila rika. Huyu ananionaje huyu? Ananichukulia mimi mpumbavu eh.
Hi? Oya mdogo wetu. Mbona madharau sasa kwa mchumba wangu inakuaje?
Nisamee blaza. Ude mjao miausho sana huyo.
Unaona sasa dharau zake? Bado ananizaa hata mimi dem, yaani mimi dem.
Unajua leo unaweza ukaona nimeamka vizuri leo siku nzuri nimefika kati hapo nimekwala tambo baridi ile fresh. Alafu nafika hapo nakutana na dogo janja tu mwenyewe, yani mwili wake unawashwa ni baridi na mwenyewe anataka kupigwa. Oya dogo. Wewe mshamba wewe. Oh, unakwepa unanibishia, unanichukulia nini? Unanibishia.
Sasa blaza vipi mbona unapigana sasa?
Ah, unanikazia, unaleta mikazo. Hebu tulia kwanza. Unataka unabisha. Unabisha sio? Unabisha.
Kwa hiyo bro, unataka kuniambia serious kabisa umemwacha shemegi? Yaani vile alivyo mzuri umemwachaje bro?
Ndiyo mzuri, lakini ni nje. Ndani ni mbaya na ni mchafu sana.
Hebu ngoja kwanza. Sasa mchafu kivipi?
Tabia zake ni chafu. Na siku zote unajua mwanamke mchafu hawezi kuisafisha ndoa yake. Hivyo nimeamua kumwacha yeye, na sasa nahitaji kuoa mwanamke mwingine. Nadhani hilo ndo jambo la busara.
Ah. Kwa hiyo umemwacha kwa sababu ni mwanamke mchafu sana. Sasa inakuwaje kama huyu ambaye utakayemuoa sasa hivi akawa mchafu pia? Utamwacha?
Ndiyo, nitamwacha kwa sababu hakuna binadamu ambaye anaweza kuishi na uchafu. Au wewe unaweza kuishi na uchafu?
Ah. Kiukweli kaka, hakuna mwanaume anayependa kuishi na mwanamke mchafu wa tabia. Na hapo umenifunza kitu sana. Kwa sababu hata huyu mke wangu amekuwa na mambo ambayo siyaelewi sasa. Ameanza vitu vya ajabu sana ambavyo mimi sivipendi kabisa.
Wa vipi mwenetu? Mbona hivyo?
Fresh tu. Mwanangu na kisanga amenikumba mwanangu. Naoma kishenzi mwanangu. Kuna jamaa kanikanda ya demu wake hapo mtaa kati hapo.
Jamaa gani huyo na demu wake yupi?
Nahisi unamjua. Mizugu na demu wake yule demu wake yule kachumbali yule mapepe yule. Au mjui wewe yule mapepe mapepe yule.
Ah. Wewe mzugu amua kukuletea utofauti tu. Lakini huyo sio demu wake. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Huyo demu unayemzungumzia Kachumbali ni mke halali wa Mbwela. Mshikaji mmoja hivi anakaa maeneo ya kati hapa Ganalei mboga mbaya kuku. Sema yeye kaamua kukuletea utofauti tukakuona mnyonge ndio amekufanyia hivyo.
Kumbe.
Eh.
Kumbe uko leo?
Mke wa mtu halali kabisa wa ndoa kamuoa na watu mchele wamekula. Sema yeye kwa sababu mtoto mlaini mlaini wewe, umeshindwa kukaza amekuchangia.
Okay. Poa.
Jikakamae.
Mhm.
Niambie mdogo wangu, unaonaje maisha ya ndoa?
Ni mazuri sana dada, hasa ukiwa umeridhika kwa kila hali. Ila ukiwa una tamaa kwa kutamani kila kitu kila kukicha, utaona maisha ya ndoa ni magumu.
Ni kweli kabisa mdogo wangu, na huo ndo ukuaji wa mwanamke. Sasa umekuwa kiume na umekuwa kiakili. Ithamini ndoa yako, ficha madhaifu ya mume wako, usiyatoe kwa mtu mwingine. Yule sasa ni mume wako na sio hawara. Haijalishi mmeoana katika mazingira gani.
Sawa dada, nimekuelewa na nazidi kukuelewa kila siku, ila toka nimefika sijamuona Laila. Hivi uko wapi?
Laila ameenda shule, si unajua na mitihani ya kumalizia mwaka, na yule ndio tegemezi tuliobaki tunamtegemea katika familia. Akisoma yeye, basi atakuwa ametugomboa familia nzima.
Sawa dada, nimekuelewa.
Ndugu yangu, usimpige tena yule mwanamke, kwa sababu kitendo cha kumpiga yule mwanamke, familia yake yote inanijua mimi ndo mume wake. Kwa hiyo unajua kitakachotokea nini baada ya kumpiga yule mwanamke, na hali halisi yote unaijua nini kinaendelea.
Nimekusoma mwanangu, sitofanya hivyo tena, lakini Chikonda amebadilika sana. Yaani Chikonda yule wa zamani ambaye tulikuwa tunaishi naye na Chikonda sasa hivi ni tofauti kabisa. Chikonda mimi ananijibu kunya, ananijibu mimi anavyojisikia. Chikonda amebadilika sana.
Ni sawa, ila ni jambo la kumrekebisha tu kwa mdomo, kwa sababu kaka, wanawake hawapigwi, na unajua kabisa wanawake hawana dogo kaka.
Baridi.
Wewe bwana mdogo, twende unipeleke nikamtafute mke wangu. Nimemkumbuka sana mwanalimi wangu tena sasa hivi. Haiwezekani nyie mwe mnalala tu na wake zenu humu ndani, mimi ninang'aa macho tu. Toka nije hapa sijawahi hata kushenyenta, nipo tu. Yaani mnataka mnishushe vyeo au?
Sasa nani aliyokuleyusha wewe mkulima?
Unamuona huyu? Si nyie hapo. Nyie mko na wake zenu ndani. Wewe una mke wako na yule yuko na mke wake. Kwa hiyo mnalala nao wake zenu, mimi nalala tu nimekumbatia shuka mpaka asubuhi kuna kucha, wakati ninakula ninashiba. Hange ndingo shaombasa. Yaani mimi ni ngaa, msije mkanichukulia tu pashikuna.
Sasa wewe ulitaka tukupe wake zetu ulale nao au ulitaka ulale na sisi wanaume wenzako? Au sisi tumefanya makosa kumstiri humu ndani?
Ekage tuje. Yaani mimi nilale nawe mwanaume mwenzangu? Hivi unafikiri Mwanza tuna hiyo michezo? Hii mnayo huku tu mjini. Halafu kitu kingine, mimi siwezi kulala na kamke kako hako. Kana macho makubwa, kanaweza kakaa kananitisha usiku. Halafu wewe bwana mdogo wewe, angalia, ipo siku nitakuja nikupasue hata meno au pua, ubaki na pua hii moja. Moja nikiitoa hii ukabaki na hii moja, utaonekana ngaa sana.
Basi kama mkubwa, yasifikie huko. Mimi naomba nikusindikize tukamtafute shemeji.
Twende tuchage haha tu. Nikamtafute. Haiwezekani mimi nakula ninashiba afu niwe nyie mnashenyenta.
Wewe mbona unanifuata hadi nyumbani vipi?
Nimeulizia ulizia huko mtaani, si unajua nataka nipajue kwako. Nije tuzungumze juu ya lile swala mimi kukuoa. Kwa sababu mimi niko serious ujue. Alafu nimechoka mimi kuwa single na kaa muda mrefu chooni, wapangaji wenzangu wanalalamika natumia muda mrefu.
Nalemaka.
Sasa kwa nini unakataa mke wangu mtarajiwa?
Wewe unajua ni nilichokiongea?
Mimi mwenyewe wa Msukuma, mimi mwenyewe wa huko huko nyumbani, hiyo lugha yangu kabisa hiyo imenikuza tangu nikiwa mdogo.
Vipi? Kuna nini kinaendelea hapa?
Jaga omwene oyo sinzani nkalino akukuburaga.
Eh?
Atamanire Kisukuma. Huyu Ni ndugu yangu ametokea Mwanza, amekuja kunisalimia.
Ah. Ha, karibu sana kijana bwana.
Asante sana brother.
Nakaribishwa muda wote bwana. Ukija uje.
Asante sana shemeji. Ah, naona umekuwa mwepesi bwana wa kuelewa.
Unajua tena sisi watu wengine bwana tushapitia mengi, kwa hiyo
Ukawilo sanke ono ne hana jero no kuchalo shikulungi.
Sawa.
Kashaki mwana kana katamane jisukuma. Bizira bakoyo no abashiniki. Agoibuta walipela kwenga matatizo washoka mshida.
Karibu bwana. Msika kataja ugali sijui.
Amesema ugali na mlenda.
Ah, anashafika Dar es Salaam bado anataka maugali.
Tena sio ugali, ugali na mlenda.
Hatari, hatari sana. Ndio tuongezee.
Anaitwa Kapela. Tupo naye pale nyumbani. Lakini pia huyu ndo alinitetea baada ya kuja kupigwa na yule shemeji yangu mkorofi.
Aha, kumbe ndio huyu. Eh, bwana kaka, karibu sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Mimi naitwa Nibra.
Asante sana. Mimi ninamtafuta Mwanalemi, aliondoka nyumbani muda sana mpaka haha tena shoka.
Mwanalemi? Sasa huyo Mwanalemi ni nani yako?
Sio nani yangu, yaani yule ni mke wangu, na bahati nzuri lile jina nalolitumia la Mwanalemi, na yeye jina lake halisi anaitwa Wanda, lakini waga ninapendaga tu kutumia Mwanalemi kwa sababu kwa Kiswahili Mwanalemi ni ubini wake.
Oh, sasa hapo nimekuelewa.
Na watakiwa muelewe vizuri, maana muda mwingine kuna lugha tofauti anakuwa anaongea.
Mwana hekalu kagonga ni kidogo.
Nipe kidogo basi nishenyete.
Sitaki. Nimeshakwambia sitaki. Mbona king'ang'anizi wewe? Kwani mwili si wangu? Huyo alonitolea mali na ndugu zangu wanamjua hajawahi kunisumbua kama wewe. Wewe kila kukicha ndio kufanya mwili wangu mazoezi.
Kwa hiyo wewe unavyoninyima unataka kanipe nani? Alafu nimesha kukataza habari za kumzungumzia Fabi wakati wewe ni mke wangu mimi. Na hiyo mahari unazungumzia wewe ni zaidi ya gharama ninazokutunza mimi, na hao ndugu zako wanalifahamu hilo.
Ah, unajifanya unajua kuongea sio? Sasa basi sikupi.
Hebu acha mambo yako bwana.
Bwana sitaki.
Wanda, mambo?
Poa, habari yako?
Safi tu. Ah, Fabi, huyu anaitwa Wanda.
Okay.
Ni mchumba wangu. Hivyo kuna baadhi ya process nazimalizia, nikishazimaliza tu namuoa.
Ah. Sawa, nashukuru kumfahamu. Lakini kama sijakosea, huyu ndio yule mwanamke wa yule jamaa ambaye anaishi naye pale nyumbani, Bwana Kapela. Na huyu mwanamke tushawahi kukutana naye mara kadhaa. Alikuwa anamkana sana mume wake kwa ajili ya mwanaume mwingine.
Wewe, mimi sio huyo uliyemuona.
Ni wewe, nadhani sijakosea.
Fabi, mimi nadhani utakuwa umemfananisha, maana mwanamke mmoja hawezi kukubali kuolewa na wanaume wawili, alafu hapo hapo akubali tena kuolewa na mwanaume watatu. Hivi katika maisha yako na umri huu ulishawahi kuona mwanamke yeyote kuolewa mitala?
Hata mimi nashangaa. Kwani we ni wa wapi? Watu huwa wanafanana eh? Upo mchumba?
Yes.
Baadaye.
Ah, poa, tutawasiliana mama.
Chumba vipi tena? Mbona hai hai hivi? Wapi? Mbona haraka sana?
Mimi naenda nyumbani, kaka amenipigia simu sasa hivi, ana shida.
Sasa vipi sasa kuhusu swala letu la ndoa? Maana sikia tukuzungumza vizuri.
Ni kweli, lakini tutaongea. Hata mimi natamani kuolewa leo kesho, lakini nawahi sasa.
Mimi mnanichelewesha. Mimi nataka niwe na sherehe unajua. Na vipi kuhusu swala mahali nimpe nani? Mwishoni nitazila mahali, haziwezi kukaa ndani hela.
Ah, basi hapo utakuwa unipendi. Usifanye hivyo, hiyo mahali usile, ila mi tutaongea. Mi sasa hivi namuwahi kaka.
Kaka yako na wewe. Basi nipe namba nimpigie nimwambie asikilizie kidogo na mazungumzo na wewe.
Eh, baadaye bwana.
Haraka haraka au utafikiri anaenda kwenye hawa mama.
Fabi, unajua wewe ni ndugu yangu bwana. Sasa haya maneno uliyotamka hapa kwa kiasi fulani yananipatia mawazo sana. Najaribu kufikiria hivi inawezekana vipi mwanamke aliyeolewa na ndoa yake akakubali tena kuolewa na mwanamume mwingine. Kitu kingine kinachonipatia mashaka zaidi ni kwamba maneno yako uliyoyaongea na matukio yaliyokuja kutokea pindi nakutana na huyo mwanamke, kuna kauhusiano fulani hivi kanajengeka hapo, kwa sababu nakumbuka kuna siku nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na masuala ya posa, lengo nipeleke posa nyumbani kwao. Ushaona? Sasa nilivyomwambia swala la kupeleka posa kwao, akaniambia kwamba bwana, hakuna kwa kupeleka posa, posa atapokea mwenyewe. Sasa hapo kwa kweli pananitatiza sana, pananitatiza kupita maelezo. Sasa mimi ningeomba kitu kimoja ndugu yangu, ili nisije nikaingia mkenge, ni bora uniweke wazi kama hili jambo lina ukweli, ni bora uniambie kabisa kwamba bwana Nibra, hili jambo lina ukweli 100% ili mimi nipate kuelewa zaidi.
Nadhani unanijua vizuri. Sijawahi kukuangusha wala sijawahi kukudanganya kwa chochote kile. Hili jambo lina ukweli. Yule mwanamke ndiyo mwanamke wa Kapela na ndio mwanamke ambaye Kapela kila siku ananizungumzia. Kapela alikuwa anaishi naye huko kijijini kwao. Alimtuma huko Dar es Salaam kuja kuuza mazao pamoja na mifugo, I think like that. So baada ya hapo yule mwanamke hakurudi tena. Ndio kitendo ambacho kimemtoa Kapela huko na kuja mpaka huku kwa ajili ya kuja kumtafuta yule mwanamke.
Sasa inawezekana vipi? Au hata wewe mwenyewe ukifikiria tu katika mafikirio ya kawaida hivi, ulishawahi kuona wapi mwanamke akaolewa na wanaume wawili au akawa na ndoa mbili au tatu? Ulishawahi kuona wapi katika maisha yako? Au atakuwa na lengo gani hasa katika maisha haya ambayo anayaanzisha sasa hivi? Sasa nikija kuhusianisha na maneno yako na unaniambia sasa hivi kwamba ni mwanamke wa Kapela, hapo kidogo kuna walaki, nashindwa kujua imekuwaje kuwaje mpaka anakubali kuolewa na mimi wakati tayari ana ndoa yake.
Sitaki kukuaminisha sana na uniamini mimi kwamba ndio mkweli wa hili. Ila chunguza mwenyewe utajua kila kitu. Jambo jingine, nadhani umenielewa kile ambacho nimekwambia. Kwa hiyo nikutakie mchana mwema. Baadaye.
Basi fresh ndugu yangu.
Poa.
Kiukweli hili jambo linanitatiza sana. Yaani lakini anyway, mimi naamini nitajua nini cha kufanya. Acha nione mwisho wake utakuwaje. Yaani haiwezekani mwanamke haolewe, ana ndoa yake, alafu hapo hapo tena anakuja kutaka ndoa na mimi. Sijajua kwa kweli. Nitaona na nitajua kwa nini anafanya hivi.
Nasikia unataka kuolewa na mtalaka wangu. Sasa sikia nikwambie, yule sio mwanaume wa kukuoa. Atakuharibia sana. Ana maneno machafu, anagubu, bila kusahau ana wivu sana kama vile kayumba yeye. Atakuharibia maisha yako na malengo yako tu.
Kachumbari, wakati wewe unasema cha nini wenzako tunawaza tutakipata lini. Sawa. Mimi nataka niicheze ngoma, nione utamu wa usewe unapokuwa. Sawa. Alafu kingine, hakuna ambaye ataniachanisha na mwanaume ambaye anataka kunioa. Cha pili na cha tatu, nimempenda hivyo hivyo hata ikiwa na madhaifu yake.
Kumbe na wewe ndio wale wale tu wa shamba wa maisha. Mimi nakupangilia misondo kwa faida yako na wewe unajishebedua. Kumbe na wewe ni mbwambwa chuzi juu tu.
Bebe.
Kaka.
Mwana mihayo.
Eh? Wewe uizile nana lokono.
Bebe.
Eh?
Nisile ntena mieche haha. Mimi nimekuja kumtafuta huku mwanalemi mke wangu. Alikuja huku kuuza mifugo na nafaka tupate pesa kidogo. Lakini hajarudi.
Kumbe ulioa, maana mimi kipindi nipo kule ulikuwa bado uko single. Kumbe nilivyoondoka ulioa.
Ni kweli kabisa. Mimi bana, baada ya wewe tu kuondoka, sawa? Mimi nikaamua nioe. Na nimeoa sasa hivi nina mke, ndugu yangu. Nilichoka kukaa single.
Ya, ni kweli. Mimi nadhani hakitoharibika kitu chochote kwa sababu mimi niko hapa mjini, mimi ni mwenyeji. Kwa hiyo tutamtafuta mpaka tutampata shemeji.
Sasa lolo unene na kuikala kahakabehi fulani aho giki kalita no kafabi kani. Ulebona kanakaa kwenye nyumba likubwa likubwa hivi. Yaani ukipita hapa unaenda kulia hivi, alafu unaenda tena kushoto, alafu sasa ndo unatokea barabarani. Pale barabarani pale mbele kuna nyumba kubwa ya vioo ile na fence. Ndo humo humo nakaa. Kale kana roho nzuri. Kalioa wake hao. Alafu kakamwacha mmoja kakaoa huyu mmoja.
Basi na maana mtago na mwenyeji nitafika tu pale, nitapaulizia nitafika.
Hakuna shida.
Hakuna shida kabisa, mimi nitafika pale.
Sawa.
Sema sasa na mimi bwana nilitafuta mchumba nikapata, ni huko huko kutoka nyumbani. Nataka sasa nioe. Na mimi nimechoka usingo singo hauna raha yoyote kabisa.
Hii bebe. Ametokea nyumbani kabisa.
Kwa nyumbani kabisa.
Mwanza gete.
Mwanza kabisa kule kule Mwanza kati.
Igogo no Kilumba.
Kilumba.
Ah, Kilumba.
Sasa akafabikani kakoisa kalihona kwa winga.
Ehe, tuleta libukombi tale.
Libukombi tale.
Tulebalalika na ba Diamond na ba Alikiba.
Mbosso atakuwepo. Huyo nani Mbosso nani yule umesema kani Fabikani atakuwepo.
Fabi na ba Fabikani na mwaliho. Mbosokani na mwaliho.
Aliholawe.
Basomo abe nabo.
Bale pia nabo. Na nani huyu nani ulipo na yetu mwalike naona kama ana vifu na nani.
Ah, Willy hapana.
Eti.
Au tumwalike tu.
Hatumwalike tu kwa sababu sana anakuja tu kula naondoka. Hamna shida.
Hakuna shida, tutamwalika.
Tutamwalika, hamna shida.
Sasa Lulu, hata mimi mpango wangu nikimpata mwanalemi siondoki nyumbani, nitakaa hapa hapa da. Yaani tutakomaa na jiji la da.
Kutafutia maisha hapa hapa.
Hakuna kuondoka.
Unajua hapa mjini unaweza kaondoka tunasikia wenzao wameshapata pesa. Kwa sababu huu mji una hela nyingi. Ila zinalipuka tu nashangaa vu kama ni wachimbaji wa dhahabu.
Chikofurumaga.
Kwa hiyo dola wenga wikutagio katuswaga. Ndio maana mimi niko hapa mjini na muda niko hapa.
Ene ngosha. Alafu mimi nilijua labda ukija mjini huku pengine labda kichwa chako kitakuwa kimenenepa, lakini bado kiko vile vile.
Kwa vile vile bwana, ila akili zimo bwana.
Hebu.
Zimo.
Kweli zimo ndugu yangu.
Zimo. Kwa hiyo ndo mayololo.
Na hele ogokaya bengwe.
Nendele gete. Sawa sawa gete lolo.
Okolaba ke ha unang'aa.
Maisha si unajua hapa mjini.
Kweli.
Maisha tumekuja kutafuta, tumeshazipata hela.
Ulikuwaga mweusi sana.
Wala.
Judy, kuna mtu anakupenda sana ila anashindwa kukwambia.
Ananipenda kivipi yani? Na kwa nini aogope kuniambia?
Anakupenda wewe mwanamke wake, ila yeye ameshindwa kukwambia kwa sababu anakuonea aibu. Yuko tayari kwa chochote kile utakachomwambia.
Mwambie aendelee kuniogopa hivyo hivyo, maana mimi najiheshimu na namheshimu mume wangu. Kwani mimi ni mke wa mtu sasa? Nimeridhika na kila hali ambayo anayo mume wangu.
Kachumbari, kwa nini unataka kuingilia ndoa ya watu na ushaachana na ule mwanaume?
Sikia Pamela, nikwambie. Haiwezekani awe mwanamke mwingine hali ya kuwa mimi niliyomvumilia kwa shida zake, tabu zake, raha, wivu na gubu lake nipo. Hili swala siwezi nikalifumbia macho. Ungekuwa ungeweza.
Ila wewe mwenyewe ndio kutulia kwenye ndoa yako, ndio maana akakupa talaka. Kama anataka kuoa, mwache awe yule mwanamke ambaye anampenda. Kwa nini unataka kumzibia mwenzio riziki? Mbona wanaume wapo wengi sana hapa duniani? Si utafute mwanaume mwingine akuoe?
Sikia nikwambie Pamela, mimi niliingia kwenye ndoa. Sijui unaelewa. Alafu uchungu wa talaka na ufahamu. Hivyo unataka nionje na uchungu wa kuolewa mwanamke mwingine? Iko kitu siwezi nikakivumilia.
Dada, najua mnapata shida sana wewe na kaka mkinisomesha. Na mnatumia nguvu nyingi sana. Inafika wakati mnashindwa kufanya mambo yenu ya msingi. Kwa sababu mimi nisome tu.
Ni kweli Leila, lakini usijali mdogo wangu. Hilo ni jukumu letu sisi kuhakikisha wewe unafikia ndoto zako. Afu nikwambie kitu ambacho unaweza ukawa haukifahamu. Baada ya baba na mama kufariki, mimi na kaka ndo tulibaki na jukumu la kukulea wewe pamoja na Judy. Na usijioni labda sisi tunaumiza kichwa kwa ajili yako tu. Hata Judy uko chini ya uangalizi wetu. Hivyo ni vile tu Judy alishapata mwenzake na ameshaolewa. Ila kwa wewe mdogo wangu, tutapambana kivyovyote vile, mimi na kakaangu, Ili mradi usome utimize ndoto zako. Na pale ulipotaka kufika utafika. Cha msingi, elekeza akili yako sana kwenye masomo. Usijali kuhusu kupambana kwetu sisi kwa ajili yako. Jali kuangalia masomo yako. Dada yako nipo, kaka yako yupo, tutakusimamia. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada, ila naomba niombe kitu wewe na kaka Maganga. Naomba mwache kila kitu juu ya masomo yangu, badala yake mnitafutie mwanaume sahihi kwangu wa kunioa tu, maana kichwa changu kwa sasa hakiingizi chochote kuhusu masomo.
Alafu nishakushtukia wewe. Ushaanza kumpenda Judy.
Wakati unajua Judy ni shemeji yako. Hiyo yote tamaa.
Hebu jaribu kuwa na heshima na adabu. Mimi nikamtaka shemeji yangu? Unanichukuliaje hivi? Au unanionaje yani? Hivi wewe ni chizi?
Mimi chizi? Nakuuliza wewe, mimi chizi?
Ndiyo, wewe ni chizi. Unanileteaje mada za kijinga? Kweli mimi nikamtaka shemeji yangu? Kama usio chizi ni kitu gani?
Mimi chizi. Mimi chizi.
Mume wangu, kuwa makini sana na huyu mke mwenzangu, maana sio mtu mzuri kabisa kwenye ndoa yetu.
Unamaanisha nini kuongea hivyo? Na mke mwenzako yupi huyo?
Acha kujisaulisha bwana. Wewe si una wake wawili, yaani namaanisha mimi pamoja na Chikonda. Kashani kuadia karibia mara mbili sasa.
Anakukuadia kivipi yani? Na kwa nini afanya hivyo?
Maana kama mara mbili hivi ameshanifuata na kuniambia kuna mwanaume ananipenda.
Na wewe huwa unamjibu nini?
Nimjibu nini kingine mume wangu? Huwa namwambia mume wangu ananitosha na sitaki mwanaume mwingine zaidi.
Basi sawa. Wewe endelea kuwa na msimamo wako huo huo. Kila siku mjibu maneno hayo hayo, mwisho wa siku atajiona yeye mjinga tu.
Basi sawa, ila mimi naomba nipeleke nyumbani kwenu ili nikawajue ndugu zako na niwajue mashemeji zangu ili tupate kuongea na tupange mikakati ya harusi yetu.
Hivi mimi si nimeshakataa kabisa hizo habari za kuwajua ndugu zangu. Mimi sina ndugu hapa mjini. Kila kitu namaliza mwenyewe. Alafu nikisema nikupeleke kwetu Mwanza itakugharimu. Utaenda kuambiwa ulipe mahali ya ng'ombe 30. Wewe unao hao ng'ombe?
Hapo kweli itanigharimu, maana mimi hata uwezo wa ng'ombe mmoja sina.
Mimi nilijua tu. Ndio maana sijataka mambo mengi. Kwa cha msingi wewe unipe hiyo mahari alafu nioe.
Basi sawa. Kwa hiyo mahari ni shilingi ngapi?
Yaani mimi ukinipa 500,000 tu unanioa hata sasa hivi.
Basi sawa, haina shida. Basi naomba kesho tuonane ili tukamilishe kila kitu.
Hii, yaani tena hela ya mahali kesho. He, alemaga.
We Wanda. Wanda.
Huyu mtoto atakuwa na maana gani? Mbona anataka kutuletea mtihani na maajabu katika familia yetu? Lakini
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kaka. Yaani mtoto tunajinyima, tunamsomesha kwa hali na mali ili mradi atimize ndoto zake. Lakini yeye badala ya kuwaza masomo, anawaza ndoa kabla hata hajamaliza shule.
Lakini mimi nawaza hapa ni lazima kutakuwa kuna ushawishi wa mtu. Kwa Kwa sababu hii sio akili yake.
Kaka, ushawishi wa mtu kivipi? Na ni ushawishi gani huo?
Kwa mimi ninavyoona, tumchunguze vizuri Leila. Ni lazima tutapata majibu. Lakini pia mimi mwenyewe kuna jambo dada linaniumiza sana kichwa, kiasi ambacho mpaka hata nashindwa nilitatue vipi.
Kuna kipi kilichojiri kakaangu?
Wewe unafikiri kutakuwa kuna jambo gani zaidi ya jambo la Kifimbo?
Ila kaka, huyo Kifimbo atakuwa msumbufu kwako mpaka lini? Kila siku ni Kifimbo. Hivyo watoto 2000 wa matatizo gani? Hayo ndo madhara ya kuzaa kwa bahati mbaya, kuwalea kwa makusudi.
Kiukweli dada yangu, hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kwa sababu sasa hivi Kifimbo hataki shule. Muda wote yupo maskani tu anazunguka na vijana wa ovyo. Nashindwa kuelewa nini nifanye.
Mamto, hasa katika mazingira fulani bange na makalama yake ujue. Kwa hiyo unapovuta bange lazima utii sheria. Sikia, unasemaje? Bange, bange ni bangue. Anasema bange alamu, alamu mama yake. Sawa sawa.
Bangi ni bangue. Shega.
Malizia alamu, alamu mama yake.
Bangi ni bangue. Alamu mama yake.
Alamu mama yake huko kwao. Tena. Asa mbona vuta kiboya? Sikiliza, vuta taratibu, alafu moshi unautoa mdogo mdogo, ndo stimu inakuja kichwani. Sawa mamto?
Sema nini ba mtu? Inabangua kinyama yani. Ila ni tamu kidogo. Ba mtu. Hapa tuko wapi kwani?
Hapa mamto, hapa tuko Selo. Selo.
Ah? Siniambie. Selo eh? Kwa kinachofuata mpenzi?
Kinachofuata mamto, kipindi kianze tena. Maswali ya nini sasa? Mwenyewe tunaona mazingira alivyo.
Basi ududu ba mtu. Unajua mimi sina pingamizi lolote kwako. Wewe ni kamanda, mimi kuruta kwako. Kama vipi tujichenge basi hapa.
Mbona naona usionge mamangu eh?
Haoni?
Ah, ana macho.
Lola rafiki yangu, asikutishe. Yule kachumbari ndoa ilimshinda yeye mwenyewe kwa sababu ya umalaya wake. Hakutulia kwenye ndoa yake. Yule mwanaume hakuwa na tatizo lolote lile. Kwanza yule mwanaume ni mpole na mstaarabu sana, hana shida yoyote ile.
Kwa hiyo unataka uniambie yule mwanamke ndoa ilimshinda yeye mwenyewe?
Ndiyo, kwa sababu hakutulia kwenye ndoa. Alikuwa na wanaume wengine wa nje japokuwa yupo ndani ya ndoa. Ndio maana mwanaume akaamua kumpa talaka. Maana alimuonya sana lakini hakusikia. Mwenyewe anaona uhuni ndio ujanja, lakini hajui kumbe anapotea. Na kwa mwenendo wake hawezi kudumu kwenye ndoa. Kwanza anajiamini, yeye ni mzuri sana na ana mvuto pia. Anaweza kumshawishi mwanaume yeyote yule anayemtaka na akampata.
Mwache ajipe moyo, maana kuna wenzake wapo makanisani kwa mapadri na waganga wanalilia ndoa imali tu astirike. Kwa kuwa yeye kaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Acha si wengine tumuonyeshe tunavyojua kuhudumia ndoa. Huyo mwanaume atakayenioa nitampenda, nitamjali na nitamtunza mpaka dunia ishangae. Yaani watajuta, hata siongei sana.
Kabisa Lola, mtunze mume wako. Mimi mwenzio bado sijapata kunioa.
Natamani sana nipate mwanaume wa kunioa. Nitamtunza kama mboni ya jicho langu.
Rafiki yangu Pamela, jua kila kitu kina muda wake. Mimi na imani ipo siku moja utampata tu atakaye kuoa na utaenjoy maisha. Na mimi nakuombea sana na uwe kwenye ndoa yako. Au enjoy mimi ninapokuja nikikutembelea. Pamela, umepika nini leo? Nipe basi nikalie kwangu. Au utaki? Utapata.
Oya mwanangu, umezingua kinoma yani.
Nazingua? Nazingua nini? Wewe mara ngapi umenizingua? Sijui nimetaka kukupa dili hapa. Ukaleta mambo ya kishamba unasema oh sijapata hela.
Oya, yule mtu mwenyewe ana hela. Yaani nimemkwala hana kitu chochote. Kitu yenyewe jafongo tu. Kama mwanangu.
Yaani wewe mshenzi wewe, leo utanitambua wewe.
Baba nisamehe, mimi kumbe nimekaa tu. Oya Mazonge tutetee mdingu.
Ah, mwanangu malizana mdingi wako, hiyo kesi mimi siwezi babu.
Yaani wewe kipindi wenzangu mabawewe anajaza taifa, na mimi la kwangu ninafanya upuuzi. Si bora ningekutoa chooni tu mpumbavu wewe. Eh? Yaani si bora ningekutoa bafuni mshenzi wewe. Wewe ningekutoa bafuni tu.
Baba nisamehe.
Hii ni talaka yako. Kuanzia sasa hivi wewe sio mke wangu tena.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani kupewa maneno na watu kidogo tu ndio mama unipe talaka.
Acha ujinga wewe. Wewe ulitaka fanyaje? Alafu acha nikukumbushe, mimi ndio mtu wako na sio Fabi. Fabi alikuwa kwa bahati mbaya tu. Au ulimtaka kweli shemeji yako wewe? Ah, nimefurahi kuona ujasiri wako ndugu yangu. Na ukisikia wanaume, huo ndio wanaume sasa.
Ni sawa, ila nimefanya haya kwa faida yako na faida yangu pia. Wewe ubaki na mwanamke wako, nami nibaki na mke wangu.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Lakini kuna jambo nataka nikushirikishe kama mshikaji wangu.
Ah, sawa, unaweza kunishirikisha. Ni jambo gani hilo?
Nataka nimwache Chikonda na kuna mwanamke mwingine tayari nimeshampata. Huyo ndo namtazamia kwa sasa.
Ni nani huyo? Labda anaweza kumjua.
Unafikiri atakuwa nani mwingine zaidi ya shemeji yako Leila?
Unaona bwana, hii nyumba hii ndo kanakaa kafabikani. Shemeji, huyu ni mdogo wangu, aliondokaga nyumbani zamani sana, kakapotelea huku mjini da. Leo nimekutana nako nikaona sio mbaya nije nako hapa nyumbani. Eti
Kwa hiyo unanishtakia au unaniambia?
nikushtakie wewe ni polisi? Mimi nimekuelekeza, wewe unaleta dharau. Unahisi mimi labda ninajipendekeza sana kwako, mwenye macho makubwa kama taa za kumulikia kwenye sherehe za harusi.
Kwa hiyo na wewe mchimba chumvi siku hizi umekuwa mwenyeji humu ndani. Kiasi cha kwamba jeuri imekuvaa katika mwili wako. Mtizame kwanza pua lake lilivyomchanuka. Wewe jishaue utaama humu ndani. Mwangalie sura yake ilivyokuwa mbaya. Kama pocheleshiwa hela vile.
Anadharau sana kale. Siku nyingi nimekuwa nikikaangalia tu nikikaangalia tu. Unaona, nenda huko hatukuhitaji. Wewe ndo utahama humu nyumbani humu. Utakaa hapa, utahama. Mimi sihami. Mwenye mabega kama unataka kupaa wewe.
Kale lulu.
Kanadharau tu kale. Twende ndani.
Kanatishia amani.
Ila Mashinge, kama unanipenda kweli, usingekuja nyumbani ujitambulishe, unitolee na barua, unioe.
Ah, sawa, nitafanya hivyo kwa sababu nina mipango mizuri na wewe, lakini ningeomba ukubali kwanza tuishi kama wachumba. Mimi nitafanya hivyo kwa sababu nina mipango mizuri na wewe. Ah,
Ndugu yangu, huyu binti bado ni mdogo sana, anahitaji kusoma huyu. Kwa hiyo wewe kama ni mmoja wa watu ambao wanamshauri huyu binti aache shule ili umuoe, unampotezea malengo yake huyu binti. Na tena nakuomba acha mara moja. Laila,
Naam kaka.
hebu nenda nyumbani. Umekosa mabinti wengine? Mbona unataka kucheza na Mama Samia wewe?
Mama lake mama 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 mwali mwana mwali mwali. Huyu mtoto mdogo sana afu ataka kunipanda kichwani. Kumbe anijui eh. Anaanzaje kukupa talaka system? Oya. Twende nikuonyeshe. Ah? Wanataka kusema nini kama mkubwa?
Mzogo, wakati mwingine mwanaume anatakiwa kutumia akili na busara. Fabi yuko sahihi, yeye ndio mwanamume aliyemuoa, kwa hiyo ana haki ya kumpa talaka kama mume wake. Sasa wewe unataka kwenda kuzuia talaka, umeolewa wewe? Wewe shika adabu yako na adabu ikushike. Tambua unaongea na nani hapo. Sitaki kuletea mambo yako mabangi mabangi tu hapo. Puuzi wewe.
Baridi. Poa baridi. Si unataka kuchukulia ile mazingira masepele pente alafu unachukulia katika mazingira fulani, unachukulia kuleta vyako vya uongo na kweli. Poa tu.
Shida mabangi mnayovutia choo ndio anawachanganya. Wewe na wewe usitaki kugombanisha watu. Umeshapewa talaka. Kalete ngamatile zako, weka ndani.
Hongera sana Judy kwa kupata ndoa na faraja ya moyo wako. Na imani utakuwa umefurahia sana.
Asante Kachumbari, nimefurahi sana kwani nimeolewa na mwanaume nimpendaye na faraja ya moyo wangu. Nashukuru kwa hilo.
Kachumbari, acha unafiki. Wewe si ndio ulimwambia usiolewe na Fabi? Wewe si ndio ulimwambia atafute mwanaume mwingine? Leo hii unamuona kapata mwanaume anayempenda. Unampa hongera ya kinafiki?
Pamela, achana na hayo yaliyopita. Sasa hivi kilichobakia ni kumwombea dua Judy ili adumu kwenye ndoa yake, asije akakutana na mambo niliyokutana nayo mimi.
We Judy, huyu naye nani?
Huyu ni mwanamke ambaye alilazimishwa Fabi kumuoa na familia yake, ila kwa sasa ameshampa talaka. Yeye anaishi na mwanaume wake na mimi nimebaki na mume wangu Fabi.
Aha.
Hapo ni vizuri, kama amempa talaka hiyo ni sawa, na ndo alichokuwa anastahili. Kilichobakia ni wewe kubaki na mumeo Fabi na yeye kubaki na mwanaume wake aliyokuwa naye ndani.
Hongera sana mume wangu kwa maamuzi uliyochukua. Sikutegemea kama ungefanya hivyo. Nimefurahi sana.
Ni jukumu langu kukufurahisha mke wangu. Nami nimefurahi kuona na wewe umefurahi.
Sawa kipenzi changu, na huo ndo wanaume sasa.
Yote ni sawa, ila kuna jambo linanitatiza sana mke wangu.
Ni jambo gani tena hilo mume wangu?
Mwashige anataka kumwacha Chikonda ili amuoe mdogo wako Leila.
Kwa hiyo huyo mwanamke amekupiga, kosa ilikuwa nini?
Ilikuwa zamu yake kupika. Mimi nikamwambia, akanijibu jeuri. Na mimi nikamjibu jeuri, akaanza kunivamia na kunipiga. Muda huo mume wetu amekaa tu anatuangalia. Akanikalia mgongoni na kilivyo kifutu. Yaani nahisi kabisa nimevunjika kwa ndani.
Hii bro, mimi wacha nikauze ng'ombe kwa kesi ya kuku. Mimi nalimaliza. Sister, tuenzetu tukalimaliza.
Wewe hebu kaa chini kwanza. Wewe mbona unapenda kukurupuka sana? Mwanaume unatakiwa utumie busara wakati mwingine ili kumaliza jambo, sio kukurupuka hivyo unavyofanya wewe.
Bro, mbona nataka kuleta mazingira ndandambi katika maspelepente mazingira fulani? Bro, mimi katika swala mdogo wangu sitaki busara kusikia maswala hayo sijui na nini.
Sasa hapo unaniambia unanipiga.
Aha, sasa ndo napata picha. Hata ile siku alikuja kaka yako akanipiga mimi, nadhani chanzo itakuwa ni wewe.
Kwa hiyo unatakaje? Na hiyo ndio sera yangu mimi. Ukinikwaza tu basi situmii mikono yangu kuhukumu wewe, bali yupo mbadala yangu.
Kuanzia sasa hivi hatukuhitaji tena nyumbani kwetu. Umekuwa mgombanishi sana kwenye familia yetu. Kabla hujafika mbali, chukua virago vyako vyote urudi nyumbani kwenu.
Nani aondoke? Mimi siwezi kuondoka hapa niende nyumbani kwetu, bali wewe ndio utakayeondoka. Wewe mpumbavu nini?
Unasemaje mwanamke?
Punguza jazba kaka. Eh? Hasira za nini? Alafu wewe mwenyewe ulisema mwanamke apigwi. Leo mbona umekuwa ukiasaliti maneno yako? Na wewe muda mwingine uache ukorofi, uchukue vilago vyako uende kwenu, watu wameshakuchoka humu ndani. Alafu nataka kuoa mwanamke wangu nimlete humu ndani niishi naye.
We! Hey, nani aondoke? Mlete wewe mwanamke wako afu aone utakachomfanya.
Pole sana mke wangu. Kwani ulimpiga kweli yule Chikonda?
Hapana mume wangu, mimi sijampiga na wala sijagombana naye pia.
Basi itakuwa ameshaanza tabia zake za uzushi.
Kama alivyonizushia mimi kwamba nilimpiga wakati alipigwa na Mwashinge.
Ah, hapa sasa nimegundua kitu. Ila inabidi ufanye jambo mume wangu ili umkomeshe.
Sawa, nitafanya kama unavyosema mke wangu.
Ah, inaonekana hili jambo umelitengeneza wewe. Na ndio maana umefurahi sana Judy kupigwa, si ndio?
Kwani wewe unatakaje? Alafu nishawahi kukwambia kuwa mimi naweza kumsingizia mtu kesi muda wote ule na akahukumiwa kwenye mahakama ya mikono ya kakaangu.
Wewe, mimi sitishiwi nyau. Huyo kaka yako ni boya tu. Alafu mwache ajichanganye kwenye mikono yangu. Nitamuonyesha. Ataniambia vizuri kipi kimemnyima kanga manyoya.
Ah, unajifanya kidume sio? Sasa basi dawa yako ipo jikoni. Wewe endelea na maneno yako. Kwani vipi?
Wewe emka hapa tujamalizana. Nisikilize vizuri. Mimi na wewe hapo tumeshamalizana. Kinachofuata sasa hivi, ukunje virago vyako uende kwenu, sikutaki humu ndani.
Nani aondoke? Siondoki, siendi kokote. Tutabanana hapa hapa. Mwangalie kwanza sura yake ilivyokuwa mbaya. Kausi kwa manane vile.
Wewe mbona sura yako kama Harmonize miseme?
Bwana usinijibishe, nywele zimekuchamaa.
Da, sema mwanangu faza yako anazingua kinoma yani. Sana anaanzaje kukupiga kiboyaboya kama vile alafu wewe jembe langu umetulia tu haufanyi chochote.
Nazingua? Sasa mimi ningefanyaje pale? Oya, walinijengea na polisi jamii. Yaani hapa kinachofuata hapa, nilikuwa nimsikize baba tu. Mbona shoka viboko vile? Ningeuliwa.
Haya, kwa hiyo shule unarudi lini sasa wewe?
Ah, itabidi urudishiwe Jumatatu. Ila mwanangu, mimi nakushauri mwanangu. Turudi shule, afu tuache ukorofi.
Hey, kwa kweli mimi nisikudanganye. Kwa sasa hivi umri wangu mimi kurudi shule sio kweli. Labda tu wewe urudi shule, upambane, ukasome huko. Kwa kurudi shule aibu dharau kubwa sana. Cha kufanya wewe rudi, ukasome, ukasaidia wazazi, utakuja kunisupport hata mimi. Utakuwa labda rubani.
Sema mwanetu anachukutua kweli.
Unapeperuka juu juu.
Ehe. Wewe ni nani? Mbona ingia nyumbani kwa watu bila taarifa? Unaingia ingia tu.
Mimi nakaa humu, kwani haujaelezewa kuhusu mimi? Kwani naona kaa humu ndani?
Wewe, humu ndani nakaa mimi na mshikaji wangu Fabi. Fabi anaishi na mkewe na mimi naishi na demu wangu humu ndani. Fabi kuna mshikaji alimuokota huko barabarani katika mizunguko mizunguko. Tukamstiri humu ndani ndo anaishi humu. Haya, wewe unasema unaishi humu ndani wapi? Chumba kipi?
Ah, ni kweli itakuwa unifahamu. Mwenyewe nakaa kwenye hicho chumba cha wewe kakaangu mliyemuokota. Kwa hiyo na mimi nipo mule tunakaa na kakaangu.
Fabi! Oya Fabi!
Oya. Vipi ndugu yangu?
Vipi unamfahamu?
Ya, huyo ndugu yake na Kapela. Kwani kuna tatizo lolote?
Ah, sema mwanangu unazingua. Kwa sababu mara ya kwanza ulimuokota ule mshikaji ukamleta humu ndani, mimi nikakausha. Mshikaji yule naye anamleta ndugu yake humu ndani. Oa, siku tunaweza tukatoka hapa, tukaondoka zetu kwenye mizunguko, tukirudi nyumba ishauzwa. Tukaambiwa hatuna chetu hapa, sasa sijui tutaishi vipi.
Haya.
Kisha bwana nipite na kaka mlangoni.
Acha usumbufu basi bwana na wewe. Wewe vipi wewe?
Ah, sikia mama mtu. Maneno yao sikukatishe tamaa na kizuri wameshajua kila kitu. Wewe achana nao, nisikilize tu mimi.
Ni sawa, ila mimi naogopa kaka na dada wakijua Hivi unadhani watanifanyaje mimi?
Usiwe na oga, upo na jemedali wako hapa. Alafu kwa sasa hivi nipo njiani na kamilisha kila kitu kuhusiana na posa. Kwa hiyo usiwe na shaka juu ya hilo. Suni tu tutakuwa mume na mke.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa eh? Wacha wewe kichuna changu. Ndugu yangu, hiki kinachoendelea sasa ni dharau. Hawezekani mtu mstiri na yeye akaokote mwenzie amlete humu ndani bila taarifa.
Da. Kiukweli hapo amezingua kweli. Amezingua sana. Saa hata sijui cha kufanya ndugu yangu.
Mimi naona tuwatimue wote wawili. Haijalishi wapi wataenda. Lakini hiki kinachoendelea ni dharau. Tusikubali huu unyonge.
Hapana ndugu yangu, mbona maamuzi sio ya busara hayo? Na ni mapema sana kufanya hivyo. Mimi nadhani tuwaite tuwaelekeze tu.
Umeona sasa wanavyofeli? Hizo huruma zako ndo zinatuletea sisi matatizo. Na kila siku nakuelekeza na hizo huruma zako. Hatutofika mbali.
Shikamoo dada.
Marahaba. Leila, ulikuwa wapi muda wote huu? Au ndio ulikuwa ushaenda kwa bwana wako eh?
Dada, wewe si umeniagiza dukani mimi. Nafuata wapi hayo mambo mengine?
Sikiliza Leila, taarifa zako zote mimi ninazo. Sasa hivi unaonekana bondeni uko umesimama na vijana wa ovyo ambao hata hawana malengo na wewe.
Lakini dada.
Lakini nini? Nisikilize Leila, mimi nimeanza kuzaliwa kabla yako. Michezo yote unayoicheza mimi nishaicheza sana kitambo. Kama mwanaume anakutaka, sharti aje nyumbani akutolee posa na akuweke ndani na sio kukusimamisha vichochoroni. Lakini hata hivyo, kwa huo umri Leila ulionao, inakupaswa usome. Soma kwanza mdogo wangu, wanaume wapo, utawakuta mbeleni. Usizani wote wanaosherehekea ndoa wana furaha sana na ndoa zao. Hakuna chochote unachoenda kuambulia zaidi ya kuzalishwa na kupambana na nyingi changamoto. Nisikilize nikwambie, hapo ulipo wewe umeshakuwa kiumri tu, ila haujakuwa kiakili. Sasa naomba unielewe, zingatia hayo ninayokuambia.
Karibu bwana, hapa ndo. Karibu. Umeona? Karibu, hapa ndo kwangu na hii ndo nyumba yangu. Maana baada ya kukuoa utakuwa unaishi hapa mimi na wewe. Kwa hiyo mission yetu itakuwa ni humu.
Hongera. Ni pazuri. Kwa hiyo hapa ndo patakuwa ni kwangu.
Ndio, hapa patakuwa ni kwako na hapa mimi nipo naishi na kakangu nimempa hifadhi humo ndani. Kwa sababu hana sehemu pa kwenda, kwa hiyo yumo tu ndani amelala humo. Ya, ila hapa ni kwangu. Ya. Ngoja nimuite kaka bwana uje umuone. Kaka! Kaka!
Hey! Mwanalemi, mke wangu. Mke wangu.
Sasa kaka umefanya nini? Mimi nakuita umuone shemeji yako afu unaanza kumuita mke wako. Ndo matani gani sasa hayo? Umeona sasa umenipeperushia ndege wangu.
Bebe, yule ndo mke wangu ambaye nilikwambia nimekuja kumtafuta.
Yule ni mke wako? Mbona sasa majanga? Mimi yule ndo nikwambia kwamba nataka kumuoa yule.
Wai, bebe, yule ni mke wangu. Kwanza unapajua anapokaa?
Nani amekuelekeza napoishi? Na umefuata nini hapa?
Mimi nimeulizaulizia tu kwa majirani nikaelekezwa kuwa unaishi hapa.
Wewe, huo haukuwa muda sahihi wa kupajua nyumbani.
Ni sawa.
Ulihitajika muda sahihi.
Ila sawa, basi mimi nimeleta mahari kama tulivyokuwa tumekubaliana mwanzo.
Ah, we kijana we. Huyu ndo yule mke wangu nilikuwaga nakwambia kipindi kile. Ndo Mwanalimi. Mwanalimi, babe, twende basi nyumbani.
Hey. Mke wako nani wewe? Eh? Huyu ni mke wangu mimi, alafu ni wa ndoa, nimemuoa kabisa. Unamuita tena mke wako? Wewe umechanganyikiwa nini?
Ulihalahalash. Huyu ni mke wangu mimi, nimefunga naye ndoa kanisani. Tena na vigeregere na vifijo na nderemo. Watu wakala mpunga.
Alafu wewe Ngosha, nimekukumbuka wewe. Wewe si ndio uniletea shazi juzi kati pale? Sasa umeona haitoshi, unakuja mpaka nyumbani kwangu.
Ndo mimi mpiga vichwa.
Mke wangu, unamfahamu huyu? Nakuuliza wewe, huyu mmeo?
Kakubali, si unaona kakaa kimya tu.
Huu ni utapeli Wanda.
Leila amekubali kurudi shule na kuachana kabisa na habari za ndoa.
Wow. Ni jambo zuri sana. Na nadhani amefikiria mara mbili mbili kwamba elimu kwanza alafu ndoa baadaye.
Ni kweli mume wangu, nina furaha sana kuona familia yangu ina furaha na hata mimi pia.
Ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Chikonda. Mimi naona kwa sasa kila siku tu wewe unaniletea majanga juu ya majanga. Nimeamua tu ni bora nikuoe na hayo mambo mengine yapitilie mbali.
Hayo ndo maamuzi sasa. Kila siku ulikuwa unajifanya unakaza, kumbe maamuzi mazuri unayo. Ungeendelea tu kukaza, ungeona nini kingetokea.
Achana na hayo mambo mengine bwana. Mimi nimeshaamua hivyo basi. Achana na hayo mambo mengine maana hayana umuhimu kwa sasa.
Karibuni sana.
Asante. Sasa bwana, ndugu yangu, nimempata mke wangu, nimempata mwanalimi wangu, yaani nina furaha hatari.
Hongera sana ndugu yangu. Mungu ni mwema sana. Na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ni kweli kabisa kwenye hilo, wakati wa Mungu ni sahihi. Sasa ila mimi nilikuwa nina ombi moja ndugu yangu.
Ombi gani tena hilo ndugu yangu?
Unajua bwana, sisi tumeshakuwa ni ndugu sasa hivi eh? Tumekaa muda mrefu na mimi kama unavyojua nimeshaanza kupazoea hapa mjini. Tumekuwa kama ndugu na sasa hivi tumeanza hadi kufanana. Unajua mkikaa pamoja kwenye majanga tunasaidiana, mkipigwa na watetea. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa ninaomba tukae na huyu mke wangu hapa, sawa, na kadogo kangu haka, maana sina mpango wa kurudi tena Mwanza sasa hivi.
Sawa, haina shida ndugu yangu. Mimi nimepokea kwa sababu wewe ni moja katika familia yetu na ni mtu wa muhimu sana.
Ando tabu. Mke wangu.